Mtabiri wangu,
Nakusikia mheshimiwa wangu.
matatizo yamekuwa mengi kila kukicha, afadhali ya jana. Mtabiri wangu,
Nakusikia
tufanye nini ili tuepuke na matatizo haya?
mheshimiwa mfalme. Ili tuepuke matatizo haya, lazima tufanye tambiko, na tambiko hiyo ni ya kuomba msamaha kwenye mizimu ya Ogudo.
Sawa sawa. Kwa hiyo utaratibu ufanyike kama inavyohitajika. Nahisi unanielewa mtabiri wangu.
Nitafanya kile kiwezekanacho ili nikamilishe wajibu wangu.
Sawa sawa mtabiri wangu.
Ndiyo mheshimiwa. Ogudo,
Ogada.
boresha mizimu ya Ogudo, ulinzi ukamilike. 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 Boresha mizimu ya Ogudo, ulinzi.
Acha woga.
Umenistua sana. Nilikuwa sijui kama utakuja.
Basi.
Chibola. Ndiyo. Nimekuja lakini nataka tu nikwambie neno moja. Hivi Chibola, mpaka lini hizo subiri subiri zako zitaisha? Mimi nimechoka Chibola. Yaani kila nikikutana na wewe subiri, subiri mpaka lini Chibola?
Esther, si unajua navyokupenda.
Ndiyo najua.
Ningekuomba uvumilie. Si unajua bado kijiji hakijakaa sawa. Isitoshe ndo bado namalizia malizia kujenga nyumba yangu.
Sawa Chibola, mimi najua, lakini kaa ukijua mimi nimekupenda wewe hata ujawa na nyumba. Kama ni chini mimi narizia kulala hata chini Chibola. Nakuomba Chibola. Niko chini ya miguu yako Chibola. Mimi nakupenda.
Esther, nimepata idea. Kesho nitamkia msituni. Yaani nikitoka msituni utapata jibu sahihi.
Kweli?
Kweli?
Una uhakika?
Na uhakika.
Nitashukuru sana Chibola, tena sana. Yaani nitafurahi.
Yaani ndio hivyo.
Eh?
Basi ngoja. Maana kesho nitamkia mizimu mapema kabisa. Bye.
Nakusubiri Chibola.
Wala usijali.
Kuna kitu ameshakosea. Naomba nisamee malkia wangu. Kesho niko namrudisha.